Na wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Naam bwana, tunafahamu kwamba Azam Confederation huwa tayari makundi yalishapangwa na baadhi ya mechi ambayo tayari zishachezwa. Hadi sasa hivi timu ambazo hazijacheza ni Simba na Yanga. Hizi ndio timu ambazo bado hazijacheza, lakini kalenda yao tayari inafahamika ni tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Hizo mechi ambaye ni kesho, kutoka leo ni kesho ndio mechi zinachezwa, lakini hadi sasa hivi katika klabu ya Simba bado kuna kizungumkuti, yani kuna ile sitomfahamu, kwa sababu hadi sasa hivi bado siku moja, bado Simba hawajui ni uwanja upi ambao wataenda kucheza mechi yao dhidi ya Tembo Warriors, na hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hadi sasa hivi tunafahamu kwamba uwanja wa Uhuru umefungiwa, kwa Mkapa pia umefungiwa. Kwa hapa Dar es Salaam uwanja ambao haujafungiwa ni uwanja wa Azam ambao ni Chamazi, ambaye klabu ya Young Africans huo uwanja kesho wanautumia pia katika mchezo wao wa Azam Confederation. Na Simba hadi sasa hivi haifahamiki ni uwanja gani ambao watacheza mechi yao dhidi ya Tembo Warriors ikiwa bado siku moja. Hii imeleta sitofahamu katika uongozi wa Simba, pia katika klabu ya Simba na timu ya Tembo Warriors, kwa sababu hadi sasa hivi haifahamu na haijui ni uwanja upi ambao wataenda kuchezea. Kisheria hadi leo Tembo Warriors wao washafahamu ni uwanja watakaochezea, na leo mazoezi ya mwisho kama wageni Tembo Warriors waweze kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, lakini hadi sasa hivi bado hakuna jibu la aina yoyote. Simba kama Simba walifanya jitihada za kuomba uwanja wa Amani Zanzibar, lakini hadi hivi sasa bado majibu hayajatoka kama je, wamekubaliwa watachezea katika uwanja wa Amani Zanzibar au hawajakubaliwa ombi lao la kutumia uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Na hapo ndio kizungumkuti kilipo, na mechi bado siku moja alafu bado majibu hayajatoka ya uwanja wa kutumia. Sasa je, hatujafahamu ni nini ambacho kinaendelea baina ya uongozi wa Simba, TFF kwenye swala hili la uwanja, kama watachezea uwanja gani sijajua, na ratiba watazeekaje kama klabu ya Simba. Bwana, hicho ndio kitu ambacho nilichoona ni share na wapenzi wasikilizaji wa channel hii, ili tukae wote tukifahamu nini kinaendelea katika tasnia yetu ya michezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.